Taifa kuangazia upya mswada wa fedha mwaka 2024 kwa kuondoa baadhi ya ushuru ambao wanadai kwamba ukipitishwa hivyo basi huenda ukawa mzigo kwa wananchi wa kawaida. Emory Kisewa na kina cha taarifa hiyo wa viongozi wa kidini.
Wakizungumza mjini Kakamega, viongozi hao wa kidini wakiongozwa na Askofu Ken Baraza na Idris Mohamed wameirai serikali ya Kenya Kwanza kuangazia matatizo ya mwananchi wa kawaida na kuzingatia ahadi ambazo walizitoa wakati wa kampeni na pia kuziba mianya ya ubadhirifu wa pesa za mlipa ushuru.
Tuliwachagua kwa kuamini ya kwamba zile ahadi ambazo kwamba walikuwa wakisema kwenye majukwaa, wakifika kule katika bunge wataweza kuzitekeleza.
Kuhusu sintofahamu inayozingira uhusiano wake naibu rais na rais nchini, viongozi hao wametaka wawili hao kutafuta mwafaka baina yao ili kuleta uwiano na utangamano miongoni mwa Wakenya.
If we do not right now stand up and put things in order, it will weaken the leadership. At the same time, it's going to delay the implementation of the agendas that you laid before you came into the power.
Wamemtaka gavana wa kaunti Fernandes Barasa kufuata mkondo wa magavana wa kaunti za Pwani kwa kufutilia mbali matumizi ya muguka katika kaunti ya Kakamega kutokana na madhara yake, huku akikashifu baadhi ya tabia ambazo zinaendelezwa na baadhi ya viongozi wa kidini nchini.
Madawa ya kulevya hayafai aina yoyote, iwe ni chang'aa, iwe ni pombe aina yoyote, iwe ni mogoka, iwe ni nini, yote ni madawa ya kulevya na haifai katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tunakemea mambo hayo na tunasema ya kwamba hatuwezi kubali kama
Either the Quran or the Bible, it is not there. And as a church, we must have a stand. We cannot tolerate the sodomy to enter into our nation and we keep quiet, we embrace. The politician must come out and declare a stand.
Hata hivyo, wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kwa kushirikiana kutafuta suluhu kuhusu walioathirika na mafuriko na pia changamoto inayokumba sekta ya afya.
Wamama hawana vile wanaweza hata kupeleka watoto wao shule. Ndiyo shule zimefunguliwa, lakini katika eneo ambazo mashule zilianguka hakuna jambo limetendeka. Tunaona tu ni ahadi, shule itajengwa, shule itafanywa. Shule haiwezi jengwa ndani ya maji.
Our people are suffering. We are doing our best. The mosques are doing their best. But the government must come in immediately and settle these people who are still on the street. Some of them are sleeping under the trees and the tents.
Kwingineko ni kwamba waziri wa kilimo Mithika Linturi.